Sasa Wakenya wanaona wewe ni chuma cha reli. Miaka 3 ulikuwa na shetani ndani ya serikali. Yale maombi yako shetani amekaa kando, sasa kazi inaonekana. Mnaona kazi ama muoni kazi? Kazi yafanywa ama ifanywi? Rais ni fire ama si fire? Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mombasa ama Pwani umetukopesha, na tunakuahidi umetukopesha kwa sababu unatuonesha mapenzi makubwa sana. Hivi sasa hii railway, hii commuter rail itabeba abiria kwa shilingi 50. Kutoka shilingi 400 ya matatu, mtu akienda Jomvu, akienda Changamwe atapanda hii mashine hapa, atachajiwa only 50 shillings. Hayo ni mapenzi makubwa sana, unajali wananchi wa chini na Mwenyezi Mungu atakubariki. Tutasimama na wewe mukundu kumundu, tutakwenda na wewe kumundu mundu, bampa tu bampa, sisi tuko na wewe. Mtu akileta nyef nyef tunadili naye sisi, wewe tuachie sisi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
You know, the government of Dr. William Ruto has many firsts in the coastal region. Your Excellency, mambo mengi zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani. Si ni kweli? Nataka nikwambie sisi kama watu wa jimbo hili tuko na furaha sana kwa kazi ambayo inaonekana. Na many, many people can take this for granted. Your Excellency, nilivyomwona my brother Mainga explaining to you kwamba watu wa kupanda SGR watakuwa wana connect easily from the town here and to connect to go onwards to Nairobi and beyond. Lakini lile la muhimu, watu wanafaa leo wavae dancing shoes ni Mheshimiwa Badi na Mheshimiwa Omar Mwinyi na watu wa Mombasa West, kwa sababu baada ya leo hawawezi tena kusota na mambo ya uchukuzi kutoka Mombasa West kuja Island kufanya kazi. Ni jambo kubwa sana. Kwanza ni shilingi 50. Ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Pendapo wema ulipo nini? So nataka niwaulize watu wa Mombasa, mnayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali. Nisalimieni kwa alama yangu. Nisalimieni namna hii namna hii. Nikisema William nasema two term. Ruto, William Samoei Ruto, Mungu awabariki.
Hii ndiyo thamani ya kuwa mumeweza kuwa na subira na viongozi wenu. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Tungelikuwa hawa waungwana sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunayoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience, and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient, but they will never forgive you for not being able to deliver. So instead of being diverted, huyu anasema hivi, anasema hivi, let us focus for the people of Mombasa. Your Excellency, watu wanaiona hii reli wakaona ni reli tu. Unajua ile chuk chuk treni, watu wanaona ni treni tu. The net effect of this train, nataka watu wa Mombasa wanielewe, uchumi wa nchi, uchumi wa eneo yoyote, katika yale ambayo kwamba ni mmoja wao, kwanza mtu awe na ardhi, tutayafanya leo. Pili, mtu awe na usalama, tunayazungumza katika haya mambo ambayo kwamba tunasema ya kuwa ni broad based, tufanye kazi pamoja. Tatu, People need to move themselves and they need to move goods. Lazima watembee wao wenyewe na bidhaa ziweze kutembea. Na kila ukiweza kufupisha masafa ya usafiri, ukiweza kurahisisha masafa ya usafiri kwa mwendo na kifedha, wewe umejenga uchumi. Hivi sahihi watu wa eneo hii yote, hapa kuna hoteli iko hapa, kuna yule ambaye kwamba atakayeuza viazi, kuna yule ambaye kwamba tutamtengea sehemu yake aweze kuuza mahamri na mbaazi hapa. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa, anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Movement of people and movement on goods, mkiweza kuweza kuifanya iwe ni masafa yake ni mafupi, haya yote yatakuwa yako sawa.
The Mombasa Commuter Rail Service is a clear statement of what integration transport policy can achieve. It's about linking cities, fostering productivity, creating modern networks where every mode of transport complements the other. And by strengthening rail here at the coast, we are not only supporting urban mobility, but also reinforcing Kenya's role as a regional hub for trade, tourism, and logistics. This service, Your Excellency, will directly support port operation, reduce dependence on road transport, and reduce congestion. Most importantly, it demonstrates government commitment to ensuring that investment in infrastructure translates into real benefits for citizens, foster journey, safer travel, cleaner cities, and new opportunities for business. Your Excellency, the rail transport under your leadership is making great contributions to the economy. Commuter rail service is safe and is highly a subsidized social obligation in terms of passenger commuter service, and I encourage travelers to take advantage of this Mombasa Commuter Rail service. On behalf of the Ministry of Transport, I extend my gratitude to His Excellency, the President, for his leadership and support, Kenya Railways for dedication, and all the partners who made this possible. Allow me to once again thank Mombasa leadership led by my brother Abdul Swamad for the real cooperation, coordination. I did sit with him over many times, tukakaa pamoja kujadiliana hiyo maneno. Amesema kwamba how do we move 5,000 people in and out of this station. My brother Badi Badi for really supporting us. We do appreciate the fact that we've had to move people out of the corridor around Miritini. I want to thank the residents along the corridor Miritini, Changamwe West, Changamwe East. We know tuliwasukuma kidogo, lakini pia niseme kwamba ile hela zenu 2.1 billion kwamba for compensation for Eastman, Your Excellency, we have released that money, National Land Commission, and I want to encourage our colleagues at the National Land Commission waharakishe kwamba watu wa hiyo East wapate riziki yao for allowing us to be in that corridor. Lakini, you know, when you travel in China, your cities are lined with flowers. So as we enter this great city of Mombasa on this Mombasa commuter rail, we are working on beautifying the corridor. Ili kwamba as you arrive into Mombasa City, we want to see really a welcoming corridor for the people traveling to and fro. So there is a bit of work to be done in the beautification of the corridor to ensure that as you arrive to Mombasa City, it is looking beautiful.
Taxi 1,000, matatu 400, lakini train ni shilingi 50. Ni fire si fire? Rais, ni fire si fire? Ni noma si noma jameni? Kama kuna jambo kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. And our ethnicities, our religions should not defeat The project of creating a united Kenya, na hiyo ndio inafanya hawa wananchi waseme two term, ama namna gani? Muko kwa two term? Mombasa muko kwa two term? Ni two term? Wacha niitishe harambee moja, nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee.